Nimetamani kujua sana leo Jumapili ya kwako ilikuwaje tangu asubuhi, lakini nafahamu umeshinda vizuri zaidi leo ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2015. Karibu sana katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, twende sote.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Hii ni Habari Tanzania. Baraza la Vijana Chadema BAVICHA limemwomba msajili wa vyama vya siasa nchini kutoa onyo kali kwa Chama cha Mapinduzi CCM baada tu ya jumuiya ya vijana ya chama hicho kudaiwa kupeperusha mabango yenye ujumbe za kuashiria ubaguzi wakati wa sherehe za Mapinduzi. Tamimu Adamu yeye anakuja na taarifa zaidi.
Wakati vuguvugu la sintofahamu juu ya uchaguzi wa Zanzibar kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wale wa Chama cha Wananchi CUF likifukuta, mzozo unaodaiwa kuwa wa itikadi za kibaguzi unaofukuta chini chini umekemewa vikali na baadhi ya wanasiasa. Kwani hii leo Baraza la Vijana Chadema BAVICHA limeungana na wanasiasa hao na kumwomba msajili wa vyama vya siasa nchini kukemea kitendo cha ubaguzi kilichofanywa na anayedaiwa kuwa mwana CCM wakati wa sherehe za Mapinduzi Zanzibar, ambaye alibeba bango lenye maneno yanayoashiria ubaguzi.
Tunamtaka msajili wa vyama vya siasa, atuambie ni lini, wakati gani ataifuta CCM, kwa sababu sheria ya usajili wa vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa iko wazi kwamba chama chochote kitakachofanya siasa za ubaguzi wa kikabila, wa kikanda, wa kidini kitafutwa kwenye usajili wa vyama vya siasa.
Katika hatua nyingine, Simbeye amesema vitendo vya ubaguzi kama hivyo vikiachiwa vitaleta uhasama miongoni mwa jamii, ambapo anataka kitendo hicho na kile cha vyama kuzushiwa itikadi za kikabila au ukanda kudhibitiwa mara moja.
Ubaguzi kama huu unatuletea vita, utatuletea machafuko muda sio mrefu. Kama vijana ambao ndio taifa letu hili, ambao ndio sisi tuna uwezo wa kufika miaka mingine 10 inayokuja, watoto wetu watachinjana wao kwa wao kwa sababu ya ubaguzi wa kikabila, wa rangi, wa kikanda ama wa kidini.
Utanzania wetu ni muhimu pengine kuliko vyama vya siasa tunavyovihusudu. Jamii inapaswa kujiepusha na vitendo vya ubaguzi wa rangi, ukabila na udini, maana Utanzania wetu umejengwa kutokana na umoja wetu.
Asante sana Tamim Adam. Serikali imelifuta kutoka daftari la usajili wa magazeti gazeti la MAWIO baada tu ya kukiuka sheria, kanuni na taratibu za taaluma za waandishi wa habari. Asia Matona anakuja na taarifa zaidi.
Katika kile kinachodaiwa tasnia ya habari inazingatia sheria, kanuni na taratibu za taaluma ya uandishi wa habari, serikali imelifuta gazeti la MAWIO kutokana na mwenendo usioridhisha wa gazeti hilo. Hatua hiyo imefuatia wahariri wa gazeti hilo kukiuka maagizo ya serikali zaidi ya mara 8 ambayo yalikuwa yakiwataka kubadili mtindo wa habari na makala wanazotoa bila mafanikio.
Aidha, hatua hii ya kulifuta gazeti hili imechukuliwa baada ya msajili wa magazeti kufanya juhudi kubwa za muda mrefu kuanzia mwaka 2013 Juni, ndio mara ya kwanza msajili ameanza mawasiliano, hata mimi sipo, hadi Januari mwaka 2016. Utaangalia ni kipindi cha muda gani serikali imevumilia.
Baada ya agizo hilo ambalo linazuia pia kuchapishwa kwenye mtandao, Waziri Nape akatoa agizo kwa wahariri na wamiliki wa vyombo vya habari.
Ninatoa wito kwa wamiliki, wahariri, waandishi na watangazaji wa habari kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za taaluma ya uandishi wa habari ambazo zikizingatiwa hakutakuwa na mgogoro wowote.
Gazeti la MAWIO limekuwa ni chombo cha habari cha kwanza kufutwa katika uongozi huo wa awamu ya 5, huku uamuzi huo ukitolewa kwa mujibu wa sheria ya magazeti sura ya 229 kifungu 25 mabano 1.
Asante sana Asia Matona. Watoto wanaoishi kituo cha watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu cha Watoto Wetu Tanzania kilichopo Kimara Suka jijini Dar es Salaam wameiomba jamii kuwasaidia ujenzi wa eneo lao iwe wawe na mazingira mazuri ya kuishi. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa na Tamimu Adem.
Ni malaika wa Mungu wenyewe wanaendelea na shughuli zao licha ya kuishi na baba yao mlezi Evans Tegete, ambaye ni mwasisi na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu Watoto Wetu Tanzania kilichopo Kimara Suka jijini Dar es Salaam. Wanachohitaji watoto hawa ni upendo kutoka kwa jamii na wadau mbalimbali kama baba yao mlezi Evans Tegete anayehudumia watoto zaidi ya 89 huku akiwa na ndoto za kuwaendeleza kimasomo kufikia ngazi ya shahada kama anavyobainisha.
Lengo kwamba watoto wajifeel kwamba wao ni sehemu ya familia. Na mimi wananiita baba kwa sababu kama baba ameshafariki then na dress their shoes, kwa navaa vile viatu vyao kabisa. Kwa na act exactly. Kuna kwa na story nini jioni kila mwisho wa mwezi basi nakuwa namna ile. Kwa hayo ndio mazingira yetu ya hapa.
Mwendeshaji wa kipindi cha Tuwalinde Watoto Wetu hapa Clouds TV ambaye pia anatokea taasisi ya Mentoring Networking, Janet Sostenes Mwenda, anaguswa na mapito wanayopitia watoto hao na kuamua kuwasaidia misaada mbalimbali.
Kuna watoto ambao hawajui watakula nini, hawajui wakilala kesho wanaamkaje. Kwa hiyo kwa chochote ulichonacho unaweza ukamsaidia mtoto. Kuna wengine tuna chakula mpaka tuna budget ya mwaka mzima, tunajua tutakula nini kwa mwaka mzima, lakini wenzetu hawajui kesho watakula nini.
Usidharau hata shilingi 5,000 unaiona ni ndogo, lakini unaweza ukanunua hata sukari kilo 2, hao watoto kwa siku wakawa wameshakunywa uji, wakapata hata nguvu ya kuendelea kusoma.
Wengi walio katika hali hiyo wamekuwa wakiishia kulia mara wanapotembelewa na jamii mbalimbali kwa kujiona kama wasio na thamani duniani. Watoto wa kituo cha Watoto Wetu Tanzania wanajipa moyo na kutoa rai kwa jamii.
Kwa hiyo serikali naombeni tukumbuke, hata wewe ambaye uko ambaye wewe mwananchi yoyote, naomba tukumbuke, ukiwa na msaada wote njoo tusaidie tu. Sisi tuko hapa tunaendelea na masomo, sio vibaya, Mungu atakubariki na sisi sio sisi kuwa na maisha magumu hivi, ila ndio hivyo tu.
Ewe baba, mama, shangazi, mjomba na yeyote yule, umesikia kilio cha watoto hawa, hebu simama hapo ulipo, beba ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu na nenda ukawasaidia watoto hawa na Mungu atakubariki.
Kama wewe ni mzazi, unafikiri nini kama ungeondoka, ungependa mtoto wako aishi vipi? Kwa maana hiyo tunayepata chakula halafu tunakimwaga, hiyo sio sawa. Tunatakiwa tupate maeneo kwa ajili ya kwenda kuhakikisha watu wengine wanaishi vizuri zaidi. Lakini huo ndio mwisho wa Habari Tanzania, na siku zote huwa tunakuwa na jicho la tofauti. Tuna jicho la mwewe, ambapo sasa mwewe leo ametizama wapi? Karibu tuweze kutembea naye na kujua nini kimejiri.
Moja ya jambo ambalo ni muhimu sana katika ujenzi wa barabara, mwewe anajua kuwa ni alama. Nadhani hata na nyinyi mnaelewa hivyo. Sasa mwewe ameshangaa mno kuona katika barabara ya Bagamoyo maeneo ya Tangibovu pale urefu wa mita 200 tu kutoka kituo cha Kwakomba hadi shule pale, alama tatu muhimu za kuongozea barabara zimeanguka chini kabisa kabisa, na hakuna yoyote yule aliyefanya mpango wowote wa kuzinyanyua. Hivi ni kwa nini lakini wahusika mnakuwa na dharau namna hii? Ndugu zangu, tafadhalini sana eleweni kuwa wajenzi walioziweka alama hizi wakati walipokuwa wakijenga barabara hii sio kama walikosea kuziweka. La hasha, walifanya hivyo ili kuepusha ajali katika barabara hii. Hivyo kama zimeanguka au zimeangushwa, basi ni wajibu kwa wanaoitunza barabara hii kuzinyanyua na kuziweka sawa, sio kuziwacha kuanguka chini namna hii kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Mwewe anajua kuwa alama zote hizi anazokuonyesha zina maana kubwa sana, lakini leo hizo hapo chini zinalamba mchanga na wahusika mnaziangalia tu. Jamani, waliotujengea barabara hii wakipita na kuiona hali kama hii watatudharau Watanzania.
Mwewe hapendi aibu hapa. Sasa hebu nendeni haraka mukazifanyie mpango. Kutoka Tangibovu mwewe anaruka huyo.
Mwena una mimacho. Haya bwana, punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.